Oi, oi, oi. Naitwa Mr. U hapa. Niko na PTV Tanzania. Usisahau ku like, ku comment, ku share na kusubscribe. Yes. Pamoja sana.
Chi, aha. Hajatulia tulia huyu demu mapepe mapepe. Bwana, wanta ngwendu ngwendulile mbunge mtarajiwa. Eti mtarajiwa, mtarajiwa. Ngwendu ngwendulile mbunge mtarajiwa. Bwana, naangalia PTV Tanzania. Heno heno kwa raha zangu.
Mwanamuziki Diamond Platnumz alisema kwamba anakuja na ndege, lakini kuna watu ambao wanasema kwamba Diamond Platnumz ni muongo muongo sana, hana uwezo wa kununua ndege. Mzee wangu Kirungi, hebu tufafanulie hili.
Mtu anaposema kwamba anataka kununua ndege, labda ingebidi wajiulize anataka kununua ndege aina gani? Maana useme mtu muongo muongo jamani. Ndege anaweza kanunua, kwa nini asiweze kununua? Diamond ni mwanamuziki ghali sana ujue katika nchi yetu hii. Diamond ndio mtu ambaye mwanamuziki ambaye anamiliki media, sawa eh? Ana matangazo mengi, ana wadhamini wengi, kwa mfano Coca-Cola, nani Pepsi, sawa eh? Awa Airtel sasa hivi, ana kampuni ya kubeti, ana Wasafi TV, ana Wasafi Radio, ana Wasafi Online, na muziki wake na vitega uchumi vingine labda mimi siwezi kufahamu. Sawa. Kwa hiyo ni mwanamuziki ghali. Kwa nini ashindwe kununua ndege? Anashindwa kununua, anaweza akashindwa kununua ndege labda Airbus, labda Boeing, lakini anaweza kanunua ndege ya watu wanne. Kwani hakuna ndege za watu wanne? Si zipo zile cheta zile ndogo zile?
Vile vidogo vidogo vile vya kukodisha vile.
Vidogo au utaita nini sasa hivi? Si utaita ndege pia?
Vile unaita vibawa.
Hamna vibawa, East Prado zote gari hizo. Ila majina yanakuwa tofauti tu. Kwa hiyo mimi naweza naona anaweza kanunua. Kama alinunua Rolls Royce, atashindwa kununua ndege? Yule dogo amefanikiwa. Mtu akifanikiwa muombee, au inachotakiwa wewe uangalie kwa nini amefanikiwa, na wewe ufate pale, jifunze kupitia kwake. Unajua, nikwambie kitu kimoja ambacho watu hawafahamu. Diamond ameangalia sana wanamuziki wa zamani waliopita. Najua kulikuwa na wanamuziki wengi sana katika nchi ambao wa Bongo Flava na walikuwa maarufu kama unavyoona Diamond. Sawa eh? Mimi katika kumbukumbu zangu tumwache kina Sugu, tuache kina Professor J, sawa eh? Twende kwa wanamuziki tufa Juma Nature. Alitikisa sana Tanzania hii. Juma Nature ndio mwanamuziki wa kwanza kujaza Diamond Jubilee pale kwa albamu yake ya Ugali. Juma Nature ndio alikuwa anafanya mambo makubwa sana kimuziki katika nchi hii. Lakini yuko wapi? Hakujua, yani alikuwa anafikiria, alikuwa anajifikiria yeye tu zaidi labda, au hafikirii muziki wake, na alikuwa hana future mimi niwe wapi. Yani yeye alikuwa anajua tayari mimi nimeshafika hapa nilipo, inatosha. Sawa? Alivyotoka nani Juma Nature, alikuja TID, katika wanamuziki ambao nawakubali mno TID. TID ukimchukua na Diamond ni kama watu kitu hichi kimoja, kwa sababu TID anajua kuimba. Sawa eh? Ana sauti ya aina ya peke yake. Sawa eh? Na akikaa jukwani TID pale anaimba, unajua pale amesimama mwanamuziki anaimba. Na hata katika video zake TID, hata ukichukua kwa mfano kale Zeze, sawa eh? Kama ile Siamini, ule wimbo Siamini nafikiri kitu kama hicho. Unaona kulikuwa na mabadiliko kwa kipindi hicho kwa yeye. Lakini hata na yeye pia alikuwa hafahamu nini anatakiwa afanye au wapi aende TID.
TID.
Lakini amebaki na ubora wake. Lakini wakati umefanyaje? Umeshapita. Na huyu Diamond sasa amekuja. Alivyotoka TID alikuja Mr Nice. Hakuwa anaimba nyimbo nzuri kama sasa hivi Diamond anasema kwamba ana nyimbo hazina ujumbe sijui nini, lakini nafikiri watu wanashindwa kuelewa muziki ni nini. Tutafika huko baadaye nitakuelezea kwa nini, lakini tuende kwenye point. Unaona? Akaja Mr Nice naye akafanyaje? Akapotea, lakini ni mtu ambaye alitikisa mpaka katika mipaka ya nchi ya Tanzania hii, Uganda, Kenya. Ukiangalia video zake za kipindi hicho unaona nini alifanya. Lakini Diamond nafikiri alikaa chini na akasoma kwa wale waliopita, walikuwa wamefanya nini, walijikwaa wapi na sasa wako wapi. Kwa hiyo mimi nifanye nini ili niwe mwanamuziki mkubwa? Umenifahamu? Kwa hiyo Diamond alichofanya yeye kwanza kujiwekeza. Sio kuwekeza, kujiwekeza kwanza yeye mwenyewe na kujipandisha thamani.
Huyu jamaa kajiwekeza.
Kajiwekeza, kajipandisha thamani kwanza.
Aliona kwanza, jambo la kwanza nijipandishe thamani. Na kujipandisha thamani matokeo yake ndio haya. Pepsi wanamkubali, wanampa hela. Airtel wanakubali, wanampa hela na watu wengine wengine. Sawa bwana. Kwa hiyo kwanza inatakiwa mwanamuziki ujitambue. Diamond anajitambua na anajua mimi hapa nilipo natakiwa nifanye nini nifike hapa, kwa sababu yule anafahamu kabisa kwamba mimi katika game hii siwezi kubaki milele. Umeshanifahamu eh? Lazima atatokea mtu baadaye atakuwa zaidi yangu, na mimi umri utakwenda na muziki nitakaopiga utakuwa umepitwa. Itakuwa huo Bongo Flava, lakini lazima utakuwa umebadilika muziki. Atatokea mtu mwinginewe atakuwa zaidi ya kwangu mimi. Kwa hiyo mimi nitakapokuwa nimeondoka nabaki vipi? Kwa hiyo dogo ameona hicho, amejua, amefanya. Sasa hivi yuko vizuri. Kwa hiyo kusema kwamba watu wanamchukia ni roho mbaya tu. Waache roho mbaya na chuki. Hatuwezi kufika popote. Ukimwona mwenzio amepiga hatua, wewe acha roho mbaya na wewe fight, pambana, fikia pale au vuka pale, angalia, hata sio mbaya. Kwani ukienda kwa Diamond kwambia bro, hapa wewe ulifanyaje, ulipita wapi, ulipita wapi, unakwenda.
Sasa hii ndege labda anayesema yeye ananunua akasema sijui ndege ni ya bilioni 13. Unavyomuona Diamond Platnumz ana pesa kiasi hicho cha bilioni 13 kununua ndege?
Yeye mwenyewe pesa. Yeye mwenyewe pesa.
Mondi.
Yes. Yeye mwenyewe pesa.
Ndege bilioni 13.
Nakwambiaje? Yani kwa Diamond hicho kitu mimi naona kinawezekana. Sio naona, nina uhakika kinawezekana, anaweza kununua. Anaweza kununua. Bilioni 13 kwa yule mtu ni pesa nyingi kwa mimi hapa. Sawa eh? Lakini sio kwa Diamond. Kwa sababu ni sawa sawa na mtu wa kawaida ambaye anasema mimi nina mpango wa kutaka kununua, labda nataka kununua Harrier. Kwa mtu kama mimi ambaye labda nina biashara za kawaida tu, nataka kununua Harrier. Sawa eh? Mtu anasema yule hawezi kununua hiyo Harrier bwana, atanunua labda Vist hivi au nini. Sawa eh? Lakini mwisho wa siku nanunua kweli Harrier. Lakini kwa uwezo wa Diamond, kwa biashara zake na kwa matangazo anayopata, kwanza ni nani anajua Airtel anachukua mkataba wa bilioni ngapi? Anajua shilingi ngapi? Nani anajua? Eh? Nani anajua kwa Pepsi anapewa kila mwaka shilingi ngapi? Nani anajua? Kwa hiyo unabisha vipi kwamba hawezi kununua ndege ya bilioni 13?
Lakini jamaa amekuwa ni mtu wa majigambo sana. Muda mwingi jamaa ana majigambo mengi sana mtandaoni, si nakuja na hiki nakuja na hiki. Kwa nini jamaa amekuwa ni mwanamuziki ambaye ana majigambo sana?
Nitajie mwanamuziki ambaye haposti kitu chochote ambacho anachokifanya. Watu wanaposti mpaka pesa bwana. Au watu wanage watu wanaposti mahela.
Si majigambo hayo?
Juzi kuna mtu nimemuona kapost yuko tumbo wazi, yani yuko uchi tuseme. Kwa sisi tunasema yuko uchi kwa sababu mtoto wa kiume unaponyesha kidali chako nini na mwili wako, unabeba begi, unaingia kwenye gari yako, alafu una ile gari na jina la mtu pale. Sasa yale ni nini tuseme, yale ni nini?
Ni nani huyo?
Wewe nafikiri unafahamu huyo ni nani?
Mzee wangu, mzee wangu.
Unafahamu huyo unafahamu ni nani kwamba mtu anatumia nguvu sana kumwomba msamaha mtu kuliko kutumia nguvu sana kumwomba msamaha Mungu kwa yale aliyomkosea.
Mzee wangu. Mzee una macho?
Nafikiri
Umeona?
ase, hii dunia ina vituko sana unajua.
Mzee umeona mambo?
Kwa hiyo mimi kuniambia kwamba Diamond ana majigambo, mimi sioni majigambo. Wewe si majigambo bwana, hela haijifichi ndugu yangu. Pesa kama unasema pembe la ng'ombe halijifichi. Ukiwa na hela hujifichi, hela haijifichi kaka. Yule ana hela.
Sema jamaa anajigamba sana mzee wangu.
Yule ajigambi, anajigamba kwa lipi?
Kwa nini uweke wazi kwamba nakuja na hiki? Kwani ya nini?
Hiyo ni mipango.
Si mali yako? Si mali yako? Kwani mpaka ujigambe kwamba nakuja na ndege?
Yes.
Nunua ndege kimya kimya, weka hapo.
Lazima ujigambe, ndio maisha, ndio mwanamuziki.
Lengo ni nini hasa? Lengo ni nini?
Ndio maana nimekwambia mwenyewe pesa. Kwa hiyo hata hicho anachokifanya hicho, hicho kinampandisha thamani pia.
Unasema kwamba kuweka wazi mafanikio ni kuvimba, ni unawatambia watu.
Juzi hapa Simba walitangaza tunataka kuchukua kombe la Afrika. Unaweza kusema yale ni majigambo. Ni mipango ile kwamba msimu wa mwaka huu tunataka tufikie level fulani. Kwa hiyo yale ni yeye, ile ni mipango yake kwamba mimi msimu mwaka huu nataka kufanya jambo fulani. Alisema nataka kununua Rolls Royce, kanunua. Sasa hivi mipango yake nataka kununua ndege. Kwa hiyo lazima mkubali kwamba atanunua ndege. Kwa hiyo yale sio majigambo, ile ni mipango ya mtu.
Majigambo mzee wangu, unamtetea sana Mondi.
Mimi simtetei. Mimi simtetei. Na wala ukisema kwamba mimi namtetea na kwa sio kosa, kwa sababu ni kosa, kwa sababu analofanya sio kosa.
Kwa sababu mitandaoni ukiangalia kwenye Instagram watu wengi wanasema kwamba Diamond Platnumz amekuwa ni mwanamuziki pekee mwenye majigambo Tanzania.
Labda wao wanafikiri mwanamuziki gani ambaye yuko sahihi ambaye hana majigambo. Watu wanaposti maduka. Wanamuziki hawa wanaposti maduka yao ya biashara, Wanaposti pesa, mtu anachukua pesa zile hivi, eh? Kwa hiyo hiyo usiseme kwamba yeye anaweka hayo ni majigambo, hayo ni mafanikio.
Mbona wewe huweki wazi mafanikio yako?
Nani mimi? Mimi ni mtu mdogo, kwa hiyo nitayaweka wazi wapi? Kwa sababu mimi hata nikiweka kwenye FB nitapata like za wale washikaji zangu tu wawili watatu, ambia okay mwanangu tumeona, au sio bwana? Lakini ukiangalia hiyo haina shida na wala sio majigambo hayo.
Alafu jamaa siku hizi ana jina anaitwa Mwambino.
Sio la kwake.
Mwambino.
Yeye amejipa majina haya mawili, sawa eh? La kwanza Diamond Platnumz, Simba, halibadiliki. Tofautisha na kuna mtu anajipa jina, alafu baada ya muda mfupi anajiita yeye askari, baada ya muda mfupi anajiita mnyama mkubwa. Unaona? Yaani ile kote kutokujiamini. Unajua yule anajiamini. Anajiamini sana na anafanya kitu ambacho mwenyewe ana uhakika nini anachofanya. Alafu kitu kingine labda watu wanashindwa kufahamu, ana watu waliomzunguka ambao wanamshauri vizuri. Mimi nafikiri hao wengine wajifunze, wawe na watu wanaowashauri vizuri. Na wakiwapata wale watu wanaowashauri vizuri, wakae nao vizuri pia. Sio baada ya siku tatu mbili mtu analalamika huko, yule bwana anamdai hela yangu, yule bwana alikuwa ananitumikisha tu, nafanya hichi. Inakuwa sio poa.
Oi oi oi. Naitwa Mr. U hapa, niko na PTV Tanzania. Usisahau ku like, ku comment, kushare na kusubscribe. Yes, pamoja sana.
Chi, aha. Hajatulia tulia huyu demu mapepe mapepe. Eh bwana, wanta ngwendu ngwendulile mbunge mtarajiwa. Eti mtarajiwa, mtarajiwa. Ngwendu ngwendulile mbunge mtarajiwa. Eh bwana, naangalia PTV Tanzania. Heno heno kwa raha zangu.